Sio kila mtu ambaye utamuona mwema machoni pako basi ukajua hata wengine wanamuona mwema kama wewe unavyomuona ni mwema. Unayemzungumzia kwa mema, kuna watu pia wanamzungumzia kwa mabaya. Hii inamaanisha kwamba kizuri kwako kwa wengine ni kibaya. Hebu tujifunze pamoja. Ukimuuliza Musa kwa habari ya Farao, atakwambia mabaya yote yanayomhusu Farao. Lakini je, ukimuuliza Yusufu kwake itakuwaje? Na tena ukimuuliza Eliya kuhusu habari za kunguru, atakwambia mazuri yake kwa sababu alimsaidia pale alipokuwa kule jangwani. Lakini ukimuuliza Nuhu kwa habari ya kunguru, atakwambia mabaya yake kwa sababu alimtuma kunguru akapenda mizoga akazamia huko huko. Ndivyo ambavyo kila mtu ambao unamuona wewe ni mwema kwenye macho yako na kumzungumzia kwa mema, wengine wanamzungumzia kwa mabaya. Na kusisitiza tena, sio kila unayemkubali wewe ukajua hata watu wengine pia wanamkubali. Tumetofautiana maono, tumetofautiana fikra, tumetofautiana mitazamo, tumetofautiana vile vile misimamo, lakini tumetofautiana vile vile vitu tunavyovipenda. Inawezekana unachokipenda wewe umekiona kwa mwingine, basi ukajua katika kueleza kwako utaweza kumvutia mwingine aweze kukipenda kile ambacho umekiona kwa yule mtu ambaye unampenda wewe.
Na ndio maana
Unaweza ukakaa ukawaza ukajiuliza, hivi kwa nini Mungu hamuui shetani?
kitu
Kitu ambacho ukijui kuhusu maisha. Maisha yana siri kubwa sana bosi wangu. Maisha yana siri kubwa sana. Yaani yule unayemuona mbaya, kuna watu wanayetegemea maisha yake. Kuna watu wanategemea kuishi kwa sababu ya maisha ya watu fulani. Hii ipo, ndio maana wanasema kufa kufaana. Kuna watu wanategemea maisha ya watu fulani, yani yule ambaye unaona wewe ni mlevi, hafai machoni pako, hutaki hata kumuona, lakini akirudi mbele ya watoto wake, watoto wake wanamuheshimu na kumuita baba. Hii inamaanisha kwamba maisha ya mtu ni muhimu sana kuliko vile ambavyo unafikiria wewe. Ningependa tu nikushauri kijana mwenzangu, usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu huwezi jua huyo mtu kesho utakutana naye vipi.
usimdharau
Huwezi jua huyo mtu atakuwa msaada kwako vipi.
vipi
Huwezi jua huyo mtu ameletwa au unakutana naye kwa kusudi gani. Jifunze kuheshimu kila unayemwona mbele yako, haijalishi ni mtu wa aina gani, haijalishi ana mapungufu ya kiasi gani, na haijalishi watu wengine wanasema nini kuhusu yeye. Usilolijua ni kwamba kuna watu wanaweka chuki kati ya mtu na mtu kwa sababu wengine wameweka chuki. Yaani kuna watu wanamsema vibaya fulani kwa sababu wengine tayari washasema vibaya. Kuna watu hawampendi fulani kwa sababu wengine hawampendi huyo mtu. Yaani kuna mwingine anamchukia mtu bila sababu yoyote, sikia mimi yule namchukia, lakini ukimuuliza sababu yake ya msingi, kwa nini unamchukia yule mtu, hana sababu ya msingi. Utasikia mbona hata fulani namchukia, au mbona hata fulani anamsema vibaya, au mbona hata fulani hampendi yule mtu. Kwa hiyo hata mimi simpendi yule mtu kwa sababu wengine hawapendi. Kwa hiyo usifikiri kila mtu ambaye anamzungumzia mtu vibaya basi ukajua kwamba pengine ndivyo alivyo au kuna ukweli wote kuhusu kile kitu ambacho anazungumzia huyo mtu vibaya. Jifunze kuheshimu kila unayemuona mbele yako, kwa sababu huwezi jua kesho atakuwa nani. Huwezi jua kesho atakupa msaada gani. Huwezi jua kesho atakuja kivipi. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mimi ni mwandishi lakini pia ni mtayarishaji wa maudhui mbalimbali. Unaweza kujifunza zaidi kupitia makala zangu za hapa na pale kupitia kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, YouTube, Instagram na TikTok. Utafuta jina Joakim Work Production. Stay connected with us and God bless you.